Kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 2 hadi 17 inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, wewe utamzaa mtoto mwanamume. Na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetokea wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikilia mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyo mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwana mbuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsongezea Bwana, kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza?
Bwana asifiwe. Huyu ni mke wa Manoa, alikuwa tasa. Mke alikuwa tasa kwa muda mrefu sana, hakukuwa anazaa, lakini kwa kuomba na kunyenyekea, Mungu akatuma malaika wake, akakuta huyo bibi ya Manoa kwa shamba kama amepumzika, akamwambia, kwa vile umekaa kwa muda bila kushika mimba, utashika mimba, na hii mimba ujihadhari vitu hizi.
Kukunywa divai, kilewa na kitu imenajisika. Na huyu mtoto utashika mimba yake kijana, wembe isipitie kwa kichwa yake mpaka kukufa kwake. Bibi ya Manoah hakuamini, akakimbia mpaka kwa mume wake nyumbani, akaenda akamweleza vile. Hakujua ni malaika, alikuwa anasema ni mtu wa Mungu amemtokeza, kumbe ni malaika. Akamwambia kuna mtu wa Mungu amejitokeza, akaniambia nitashika mimba, lakini nishunge kilewa, divai na kitu imenajisika, na mtoto asinyolewe mpaka kukufa kwake. Bwana akamwambia, nataka unipeleke mpaka hapo ndio niamini. Wakaandamana mpaka hapo, lakini kabla waandamane alikuwa ameomba, akaambia Mungu, Mungu, nataka ujitokeze vile umetokezea kwa mke wangu, ndio nijue huyu mtoto akizaliwa vile nitamtunza. Kwa hakika vile Manoah aliomba, Mungu alijitokeza na akawaambia wote wawili, lakini hawakuamini ni malaika wa Mungu anaongea. Wakamuuliza jina yake. Malaika wa Mungu hawakuwaongelesea. Wakamwambia, tunataka kukuchinjia mwanambuzi na unga ya kikandio. Akaambia, la, msinichinjie, toeni sadaka ya kuteketezwa kwa Mungu. Kwa hakika walifanya hivyo, wakatoa sadaka ya kuteketezwa, wakasinja hiyo moshi ikaenda direct mpaka juu. Wakati ilienda juu, wakajionea huyo malaika alikuwa ndani ya hiyo moshi ikipanda. Tayari wakajua maombi yao imetimia. Bibi ya Manoah akashika mimba na akazaa kijana. Kijana anaitwa Samson. Sasa kijana akakua mpaka akafika wakati wa kuoa. Akateremuka huko nchi ingine inaitwa Timna. Akapata msichana huko Timna. Lakini wazazi wake hawakukuwa wanataka aoe huko, juu ni watu hawajatahiriwa. Kutahiriwa ni watu hawaamini Mungu, ni watu hawafanyi vitu ile inafaa, ni Wafilisti, watu hawaamini Mungu. Sasa mama yake na baba yake walikuwa wamekataa asioe huko. Kumbe hawakukuwa wanajua ni Mungu ameandalia Samson aende aoe huko. Juu hawa Wafilisti walikuwa wanapigana na hawa Waisraeli kwa muda mrefu sana. Sasa Mungu akatengeneza njia aoe huko, ndio Samson aone vile atapigana na hawa Wafilisti. Kwa hakika alioa. Biblia inatuambia akateremuka na mama yake na baba yake wakienda huko kwa kina msichana huko Timna.
Wakati walikuwa wanaenda, wakikuwa kwa barabarani, Roho wa Mungu akashukia Samson, akakutana na mwana simba. Samson kwa zile nguvu Mungu amemteremshia, akashika hiyo mwana simba kama mbuzi, akailalua na katikati, na wakaenda mpaka huko Timna. Wakati walienda huko, sijui walikaa masiku ngapi. Wakati wa kurudi akasema, wacha nipitie hii njia nione ile simba, ile mzoga kama bado iko. Akaenda akakuta hiyo mzoga bado iko, lakini nyuki walikuwa wametengeneza asali ndani ya hiyo mzoga. Akaweka mkono akatoa asali na akatolea mama yake na baba yake, wakaenda. Hapo ni verse 14. Tuache 15 tuende 16. 16 tuone vile Samson aliluka mambo ya Mungu. 16, Samson akaenda huko hiyo nchi ya Wafilisti, akakutana na kahaba maraya yani. Hakujua ate huyo kahaba si rafiki. Yeye kwa moyo wake Samson alikuwa anafikiri ni rafiki, na kumbe sio rafiki, ni adui. Juu huyu msichana alikuwa anaitwa Delila. Haja yake ilikuwa ni pesa, alikuwa amelipwa huko na Wafilisti. Juu Samson alikuwa amesumbua Wafilisti sana, na alikuwa ameua Wafilisti wengi sana. Huyu msichana Delila akalipwa ataganye Samson, akamtanganya, akamwambia ninakupenda, na kumbe hakuna upendo uko ndani yake. Samson akajaribu kumtanganya mara tatu. Msichana anamwambia, hebu niambie mahali nguvu yako inakuanga.